Karibu sana mwana Central. Karibu mwana Central kwenye kikao cha familia ndani ya Central usiku wa leo, ambapo kikao cha familia leo kama tulivyokuambia pale awali kimemwalika waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo yale maswali yako, maoni yako, anza kuyatuma sasa hivi, usahau tu jina lako na wapi ulipo. Tutazungumza mengi kweli kwenye hichi kikao cha leo kuhusiana na ustawi wa jamii yetu, lakini kwanza kabisa tupate ajenda za kikao zenyewe kutoka kwa mtoa hoja wa kitivo Nura Muhammad, kisha tutakuja kuanza rasmi kikao chetu hapa hapa. Usiende popote.
Alafu sianza kwa kuna ajenda ya baba mwenye nyumba.
Amna baba mwenye nyumba. Twende.
Mbona ni
Niamini mpenzi mi, usiwe na wasiwasi mwi. Nyumbani tegemeo, haswa vikao vya family. Usiponiamini, jua tujengi mapenzi.
Wanakitivo, karibuni sana kwenye kikao cha familia hapa Kitivoni. Tujadili masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wa maendeleo ya jamii yetu. Wanakitivo, jamii yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi licha ya makaripio na ukali wa sheria mbalimbali zilizopo. Suala la ukatili katika jamii yetu ni kama linavuka mipaka sasa. Serikali ipo macho, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafurukuta kutoa makucha yake na kuwaparua baadhi ya uvunjifu wa sheria, lakini bado kila uchwao la jana ni afadhali kuliko la juzi, kwani la leo ni kubwa zaidi. Tatizo ni nini wanajamii? Vilio vimeshika hatamu kwenye jamii yetu kila uchwao. Mara leo baba kambaka mtoto, babu kamlawiti mjukuu, bibi kamkata panga babu, kaka kamchinja dada. Kwa kifupi ni kwamba upendo unazidi kutokomea kusikojulikana na ushetani unatawala nafsi zetu. Kwenye majumba yetu kumekuwa sio sehemu salama tena kama ilivyokuwa hapo awali. Zile za baba na mama kumwacha mtoto nyumbani na dada wa kazi kwa amani zimetoweka kabisa. Dada zetu na kaka zetu wanaotusaidia majukumu nyumbani, licha ya kuwa wanalipwa, baadhi yao wamekuwa sio wenye upendo na wenye moyo wa mawingu tena. Yaani anafanya kama anamkomoa mtoto wa boss ili boss aumie zaidi. Tunakwenda wapi wanakitivo? Kama nilivyosema awali wakati nawasilisha hoja ya msingi kuwa serikali yetu haijalala hata kidogo, inafanya kila liwezekanalo kukabiliana na matukio haya ya ukatili. Ndiyo, si ni hapo jana tu waziri wetu mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii Dr. Dorothy Gwajima amezindua kampeni ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Hizi zote ni hatua tu ambazo serikali inazipiga kwenye kukabiliana na matukio haya. Baada ya uzinduzi wa kampeni hii lilitosha sisi kuwaita wanakitivo kwenye kikao hiki cha familia kujadili undani wa kampeni hii, nasi kwa pamoja tuone namna gani tunaweza kumsaidia waziri na serikali kwenye mapambano ya tatizo hili. Wanakitivo, maneno yasiwe mengi, tumkaribishe mheshimiwa waziri kwenye kikao chetu, nasi tujipange kuchangia ili tupate mwafaka wa jambo hili. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwenye kikao cha familia ya Central.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana. Habari, karibu sana.
karibu sana waziri, karibu sana.
Leo nimesimama.
Umesema leo.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu kwenye nyumba yetu.
Asante.
Tupo kwenye kikao cha familia.
Ndio.
Leo unapata nafasi kuwa bibi. Tunajua bibi ndio huwa anatoa busara na ushauri.
Ehe. Yeah. Kabisa.
Tuko na baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, na mimi nakuja kuchokoza chokoza.
Mhm.
Mimi kama mwenye nyumba. Sio nani, mwenyekiti.
Wewe mzee wa kazi?
Mimi mwenyekiti.
Ao.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunaelewa mheshimiwa kwamba uko na kampeni yako kubwa.
Yeah.
Tungependa kuanza na kutujuza kuhusiana na tunakataa ukatili. Unaweza kutujuza na hilo, karibu sana. Alafu baada ya hapo tunaweza kuongea na mengine ambayo ndio yalifanya angalau tumeanza kampeni hii. Sio ugeni kwa wana Central kwenye hiki kikao, huwa tunaifanya kikao mara moja kwa mwezi.
Mm. Mm.
Tumewahi kuzungumza suala la ukatili, tumewahi kuzungumza suala la maadili, na kwa hivyo sio geni kwa mtazamaji wetu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwanza ungeanza na kampeni yako ili tupate kuelewa zaidi. Baada ya hapo tutaingia na suala ambalo tumewahi kuzungumza kuhusiana na hayo maadili na ukatili.
Mm-hmm.
Karibu sana.
Asante sana, mkuite mwanafamilia.
Mwanafamilia ndio. Mwanafamilia, bibi amekuja, tumsikilize.
Ehe, asante sana mwanafamilia kwa fursa hii. Bila kupoteza muda niseme kwamba tupo kwenye zama ambazo dunia inapita kwenye changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Tanzania vile vile ni nchi mojawapo inayokumbwa na hili janga kama zilivyo nchi nyingine. Na mambo haya pia yanachangiwa na kuwa na utandawazi. Dunia imekuwa wazi, sasa inategemea sisi Watanzania wetu, hasa hawa wadogo, tumewaandaaje wanapokuwa wanaona na kusikia vitu vya kutoka duniani kote, kuvikopi na kuvipesti vilivyo vizuri na kuviacha vile ambavyo havina tija kwenye mila na tamaduni zao. Hapa ndo mtihani ulipo. Kwa hiyo kama hatujawaandaa watu vizuri kuanzia kwenye taasisi ya familia, wakikutana na kitu kule wanakichukua kilivyo wakidhani ni kizuri, lakini kumbe kina matatizo. Kwa hiyo katika kudhibiti masuala ya mmomonyoko wa maadili, na niseme mmomonyoko wa maadili unaleta ukatili wa kijinsia, nchi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilizindua kampeni kama mwaka 2018 hivi ya Twende Pamoja Tanzania, ukatili sasa basi. Baada ya kuona kwamba wanaokatiliwa wengi waliokuwa wanajitokeza ni watoto pamoja na wanawake, ukaandaliwa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto ulioanza 2017-18 mpaka 2022 Juni.
Sawa.
Tumekuja na wizara mpya baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuiunda mwaka jana Januari 2022. Sema sasa hizi kampeni za kuzitengenezea wizarani, alafu tukatekeleze sisi, tuende sasa tukamilikishe hii ajenda jamii ibebe yenyewe, ianze kuzitengeneza kwa mazingira yao, wanaziratibu. Sisi tunapeleka ufundi wetu kushirikiana nao. Tuna taasisi nyingi za kijamii. Hapa ndipo ilipokuja hili tamasha ambalo tutalifanya tarehe 27 mpaka 29 mwezi wa 4 mwaka 2023 pale viwanja vya Leaders, mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 4 kesho kutwa,
Mwezi wa 5 au mwezi huu hii kesho kutwa hii. Okay.
Tarehe ngapi?
27 mpaka 29 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambalo sasa limeratibiwa kwa ushirikiano.
Oh.
Kwanza kuna jamii yenyewe, taasisi za kijamii, taasisi ya mabalozi iliyosema sisi tunataka kuwa mabalozi, tumesikia, tumeona, tujitokeze, tuunge mkono. Ni vijana, tuko kundi mbalimbali la vijana na wasanii, tutumie vipaji vyetu kubeba hizi jumbe na kusaidia hii ajenda iende mbele, jamii iweze kufuatilia, maana na sisi tunafuatiliwa vile vile. Tukasema sawa, andikeni. Lakini kuna ofisi ya mkuu wa mkoa inaingia hapa, kwa sababu wataalamu wengi tunaotumia ni wa mkoa husika, lakini kuna wataalamu wa wizara, ili litengenezwe tamasha la aina yake linaitwa Tanzania Development Festival, ambalo litakuwa na package mbili. Kwanza, kuwaonyesha wananchi maendeleo yanayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan sekta zote. Tunasema tuna ajenda ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hizo fursa wanazijua. Mbona nikienda mikoani huko ziara, unaweza kukutana na mwanamke anakuuliza swali, unaanza kusema hivi wanafuatilia taarifa za habari? Hivi huyu huwa anafuatilia ajenda za serikali? Mbona kama ni wa kisasa tu, ana kila kitu na simu kubwa tu. Unaona hapa pana shida. Tunawa connect vipi? Kwa hiyo lazima tuchukue sanaa, alafu tuchukue sekta zote za wadau wote wanaopeleka fursa za maendeleo ya kiuchumi, mtu aweze kuzijua ziko wapi, kama ni mikopo, kama ni bima mbalimbali, kama ni masuala ya afya, kila kitu, kama ni NIDA ndio kata kitambulisho, Anataka kupata nini kwenye huduma za kijamii ili aweze kuendelea, zipelekwe pale.
Wonderful. Wonderful.
Lakini kuwe na package ya sanaa na kuwe na package ya mafundisho.
Okay.
Ile haitoshi kwamba ameendelea kiuchumi, aelewe na masuala ya mmomonyoko wa maadili kama ni tatizo litakalokuja kuleta tatizo kwenye maendeleo yake ya kiuchumi. Hasara atazijua wapi yeye nafasi yake ya kuhakikisha maadili yanashikiliwa vyema kwenye kizazi chake, na kama ikitokea mtu amekatiliwa au kuna viashiria vya ukatili achukue hatua gani.
Mm.
Wengi hawajui.
Sawa sawa.
Hawa waimbaji kwenye sanaa, wasanii, nyimbo zitakuwa zimebeba maudhui gani? Sitaka kukimbia mapenzi tu au zitakuwa ndio ukitaka kukimbia na ukatili wa kijinsia kimbia, don't touch here, don't touch here, those kind of the songs.
Zitakuwa
Mm.
Sasa kama ulivyoona kwamba kitu kimoja kinanifurahisha, ukisema tu uandike maelezo yako au uongee tu hivi uyasome uyaweke mtandaoni, nakwambia utapata viewers 10 20.
Mhm.
Kweli.
Chombeza sasa kwa sanaa.
Ah, okay.
Mm.
Don't touch.
Hapa kwangu don't touch
Hey.
Hiyo itakuwa sawa
hapa kwa yeah.
Unaweka tupa, wamekuja 1000,
kabisa.
Ndio.
unapitisha na ujumbe pale.
Sawa.
Mm.
Maana yake nini? Kwa nini tunafanya hivi? Faida gani? Hasara gani? Kwa hiyo unapata watu wanakuwa wanafuatilia huku wanapata na kama burudani fulani. Kwa hiyo hawa wasanii hawa wenyewe pia watatengeneza nyimbo mbalimbali
Mm.
Sawa.
zenye maudhui ya kusema kwamba tuendelee kiuchumi. Mfano, kauli mbiu ya hilo tamasha la Tanzania Development Festival ni Zifiukuki. Hiyo ni brand ambayo imebeba vitu viwili ndani yake.
Sorry, inaitwa
Zifiukuki.
Zifiuku.
Zifiukuki.
Zifiukuki.
Hiyo tu neno hilo litaleta viewers.
Zifiukuki.
Mhm.
Ya, Zifiukuki maana yake nini? Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Okay. Okay. Safi.
Mhm.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo linavuta watu, fursa ziko wapi? Hizi hapa. Okay, nikishazijua fursa hizi nitakwenda kwenye kuimarisha uchumi. Lakini unakumbushwa sambamba na kuimarisha uchumi, kataa ukatili. Kuna mmoja anapata uchumi ni mama, baba anakwenda kuzichukua, maana ndio wanatuhumiwa sana. Anakwenda kulewea pombe, anakwenda kuolea mwanamke mwingine kule, au anafanya anachojua yeye, hamshirikishi mwanamke.
Mm.
Hiyo nayo ipo.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuwaelimishe kwamba huu uchumi mnaoupata unaweza ukageuka kwa mlango wa ukatili.
Mm.
Huu uchumi mnaoupata msipoishi kwa amani, mtapigana, mtaumizana, au watoto watakimbia ndani ya nyumba kwa sababu mtakuwa hamwalei vizuri, alafu tena uchumi utakwisha kwa sababu itabidi mkawahudumia wameshaumizwa
Kabisa.
Mm.
au mmeumizana. Kwa hiyo lazima uchumi huu tunao ufanyia maendeleo utuletee amani, furaha na uzima. Ndio maana ya zao la hiyo brand ya Zifiukuki. Kwa hiyo tunakwenda na hayo kifupi kwenye hilo tamasha. Mmomonyoko wa maadili ni ajenda na uchumi, fursa za uwezeshaji ni ajenda. Lakini linafanywa na jamii yenyewe kwa siku 3.
Kwa siku 3.
Kwa hiyo kama ambavyo jamii ukienda kijijini ukawauliza vipaumbele vyenu nini, haraka sana watakwambia hivi: maji, barabara, ongeza, si ndio?
Maji, barabara, hospitali. Yeah.
Umeme, sawa, mifugo, ardhi, vitu kama hivyo kwa ajili ya mifugo yetu. Hakuna atakaye kuambia hivi mmomonyoko wa maadili ni kipaumbele chetu, tumechoka.
Hakuna.
Hawatasema hilo.
Hawezi.
Mm.
Sasa tunataka tuwatoe huko waliko, waone kwamba yote haya ni mema, lakini kwa zama za sasa mmomonyoko wa maadili ni tatizo mulimiliki, lionekane kwenye vipaumbele vyenu. Kinyume na hapa, haya maendeleo mnayoyafanya yote bila kuwarithisha watoto maadili mema, watapoteza mila na tamaduni zao.
Mm.
Na familia ikishapoteza mila na tamaduni zilizo nzuri, maanake kuna mila na tamaduni ambazo sio nzuri,
Yeah.
Mm.
mila na tamaduni za kwetu kama Tanzania zikapotea tena, basi hapo unakuwa umeshapoteza utu wako wewe kama mtu, umerithishwa vya wengine. Sasa kwa nini wengine wasirithi vyako wewe?
Tufikie hapo kwenye mmomonyoko wa maadili, na nimependa umegusia vijijini. Ukiulizwa kama vile unavyojua umeshataja zile ambao wanazotaja ardhi, maji, umeme na hali kadhalika, hawaingii kwenye maadili. Lakini huko huko vijijini, na tumeongelea hapa kwenye kikao cha familia cha Central, ni kwamba ukiangalia taarifa za habari kila wiki, yani kila mwezi, karibu kila siku, tuseme tu kila wiki, lakini ukiangalia na takwimu najua unazo zaidi
Almost kila siku.
Ndio.
mama, lakini ukiangalia karibu kile kwenye taarifa ya habari utasikia mtoto amelawitiwa, na vinakuwa vijijini, sio sana mijini ambao ndo tunasema una utandawazi.
Ndio. Ndio. Yes.
Na unakuta ule ambaye anamlawiti, anatuhumiwa kumlawiti huyu mtoto, anakuwa ni mtu wa makamo ambaye kwa kweli labda hata internet haijui, labda hata smartphone hana, umenielewa? Lakini unamkuta miaka 73, miaka 64, ni babu, ni mjomba na kila kitu. Na saa zingine ni kule vijiji vingine hata hatujawahi kuvisikia, yani havipo hata kwenye hali, lakini tunavisikia kwenye hivyo habari. Kwa hivyo sasa tunaangalia, nimependa umesema tusiyapokea wengine, lakini hawa mamangu ni watu ambao hawana mambo ya maingiliano na wale watu wengine na dunia
Maingiliano na dunia ingine.
Na ndio wanafanya sana.
ingine, ndio, lakini wapo hapa na hawa wanalindwa na wanafamilia, kwa sababu unakuta, na nafikiri ukiangalia kwenye hizo kesi, anayemharibu, kusema unamharibu huyo mtoto miaka 4, 6, 15, 16,
Ndio.
Miwili juzi.
2, 1, hali kadhalika.
Moja.
Ukiangalia hawa watuhumiwa na ukiwasoma kabisa, yani ukipata kujua ni watu wa karibu, sio mtu ametoka mbali, sio huyu ametoka sijui kijiji, ni mtu ambaye ni mjomba, ni babu, ni baba mzazi tumesikia juzi, ni kaka, hali kadhalika. Sasa hivi tunawezaje kuwafikia sio tu wanakijiji, lakini jamii kwa ujumla, kusema kwamba huyu baba, huyu mjomba, huyu babu, huyu anko anaweza kuwa kwenye hii sehemu? Lakini la pili, mtoto huyu tumlindeje mwenyewe ajijue? Nimependa hiyo don't touch, tuliimba hata siku ya watoto duniani, hapa kwangu usiguse hapa. Watoto wengine hawajui kwamba mili yao ni sehemu ambayo anaweza kukatalia mtu kumgusa. Yeye anajua huyu ni baba, kwa hivyo baba akimshika anaona sio mbaya, au anajua huyu ni kaka, kaka akimshika anaona sio mbaya. Hizi swali mbili, moja kwa jamii, nyingine kwa huyu mtoto.
Yes, sasa nimefurahi sana umechambua vizuri kwamba haya mambo haya ya ukatili yalikuwepo. Wala kwanza tusitafute visingizio. Utandawazi ni kama vile umekuja kuyachechemua sasa, ukayakutanisha ya huko na ya huko kwa sababu mbalimbali. Lakini hata kwetu huku masuala haya ya kukatili watoto, ulawiti na ubakaji yalikuwepo na taarifa zimeandika.
Enzi na enzi.
Na kibaya zaidi yalikuwa hayasemwi, yanafichwa. Umesema habari za wazee wako kule vijijini kabisa, miaka umri umeenda. Zipo taarifa zinaonyesha wamekatiliwa sio mara moja, wameoa wajukuu zao na watoto wao sio mara moja, wamewazalisha sio mara moja.
Kabisa.
Kwa hiyo malezi yaliyumba siku nyingi. Na jana kwenye kikao tulichokuwepo na viongozi wa dini na wahariri walisema actually sisi watu wazima ndio tumepoteza maadili, alafu sasa tunawaambukiza na watoto wanayaendeleza.
Shule.
Lazima tujitambue, lazima tujifanyie diagnosis na lazima turudi kwenye malezi. Umeongelea vizuri kwamba tunasikia sasa hivi, tushukuru Mungu tunasikia. Hii ndio kazi kubwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanyika. Kwanza kuunda wizara yenye kubeba hizi ajenda ijitegemee, iwe na nafasi. Imagine ilipokuwa imeunganishwa na idara kuu ya afya, attention kubwa inakuwa kwenye masuala ya afya. Tunayaacha haya yanayoleta uonevu kwa watoto na watu ambao hawajiwezi kujitetea. Hali ingeendelea kuwa mbaya. Yeye kwa hekima zake na maono yake akaona hapana, bora tuingie gharama ya serikali kutengeneza wizara nyingine ili iyatazame haya mambo, iokoe hiki kizazi, kizazi cha watoto, kwa sababu sasa dunia inakwenda kwenye utaratibu mwingine wa maisha unaoongeza spidi ya mmomonyoko wa maadili.
Kweli. Sana.
Uchumi ni janga linalowafanya wazazi wawe bize,
Kabisa.
muda wa kukaa nyumbani haupo. Inafanya atafute tu mtu mwingine yeyote yule wa kuja kumsaidia kazi. Tunaangalia zile kazi za kupika, kudeki na kufua.
Hatuangalii kwa jicho pana kazi za kumlea mtoto. Tunadhani kumlea mtoto aoge, afuliwe nguo, alale, akipata homa atazamwe. Kumbe ubongo wake unatakiwa ulishwe kwenye kipindi cha miaka 0 mpaka 8, unakuwa kwa asilimia 70 mpaka 80. Ni kama kompyuta umenunua upya, unaituni, nani anaituni? Na wewe unakaa naye kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3 mtoto kalala.
Kweli.
Saa 11 umeondoka. Nani anamfidi huyu mtoto?
Na anamfeed nini?
Anamfidi nini? Maswala ya kiroho ni muhimu, sambamba na lishe ni muhimu, utamwachia vitu vizuri vyote ale. Lakini maswala ya elimu nyingine ya kutambua mema na mabaya ni muhimu. Umemwachia nani mwanao? Wazazi sasa tumekuwa bize, gari sasa unaweza ukalichukua gari huyo kwa kanalo gereji masaa 5, nini? Nilikuwa nafanya service ya gari. Ukaenda na saluni, unasema nini saluni? Baba, nilikuwa na wenzangu kule, sijui tunafanya nini, au nilikuwa kwenye michezo. Hatuna muda na watoto. Kwa hiyo hii wizara imeundwa sasa, katika mwaka wake wa kwanza tukaona hili ni tatizo mojawapo. Masuala ya uwezeshaji kiuchumi wanawake is an issue na makundi maalum, lakini issue ya mmomonyoko wa maadili inayokatili watoto na jamii ya makundi maalum ambayo haiwezi kujitetea. Tukaanza sasa elimu. Elimu ndio imetufikisha hapa, yameongezeka.
Ndio.
Watu wamepata confidence, lakini nivishukuru vyombo vya habari, kwa sababu habari inasafiri sasa hivi sekunde tu kutoka sehemu ya tukio mpaka inatapakaa ulimwengu mzima.
Ndio.
Watu sasa wameanza kuelewa, aha, kumbe kuna sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo ilitungwa mahususi kusaidia watu ambao hawawezi kujitetea kisheria. Kumbe tuna wasaidizi wa kisheria sisi. Kumbe kuna madawati ya jinsia kwenye polisi, vituo vyote, ambapo unamkuta huduma ya ustawi, huduma ya mwanasheria, huduma ya polisi. Kumbe nikienda hospitalini ninakuta dawati la mkono kwa mkono, namkuta afisa ustawi pale, namkuta polisi yuko pale, sitakiwi tena kwenda nichukue PF3 nirudi, naipata hapo hapo. Nikipata huduma za kisheria nahudumiwa. Watu wanaanza kugain confidence. Ikiambatana na huu utandawazi wa habari, unaanza kuona matukio yanaongezeka. Actually yalikuwepo, na reporting rate yake tafiti zinasema ilikuwa 12% ndio yanaoripotiwa. Sasa haya 88 yanaenda wapi? Hayaripotiwi, lakini yanatokea wapi?
Nyumbani
Majumbani aliko baba na mama. Tafiti za UNICEF pamoja na serikali zimefanyika mwaka 2020-2021. 60% yanatokea majumbani aliko baba, aliko mama na ndugu wote. Ina maana kama tulikuwa na cases za ulawiti mwaka 2021 1114, 60% calculate. Ina maana hapo kama ni nusu na kama 555 hivi, 600 huko kuelekea 700 zimetokea majumbani.
600.
Hasa majumbani kunakuwa ni kiwanda sasa cha kutengeneza tabia mbovu za watoto. Akishazizoea mtoto kaanzishiwa miaka 3, miaka 4,
huko anaendelea tu.
anapeleka shule.
Ndio.
Akifika shule anakutana na mwenzake aliyezoeshwa, wanaanza kuwazoesha wengine.
Sawa sawa.
Eventually nusu ya darasa wanafanya hayo mambo. Wakiendelea hivyo wakiwa wakubwa, sio wote watakaoweza kuacha au kupona. Kwanza kuconfess.
Sio rahisi.
Kitakachotokea pale, baba na mama wako bize huko kwenye kazi, mtoto alishatengenezwa kivingine. Nafikiri tunakuwa bize hata kwenye ibada, sijui kama tunaenda.
Hatuendi.
Nani anapandikiza hofu ya Mungu kwenye hawa watoto? Mtoto anaangalia TV, anachezea, anaona kila kitu. Basi hata kama hana TV, lakini wapo wanaofanyiwa hivyo vitu. Kwa hiyo akifika shule inakuwa ni team sasa. Atatoka ataenda boarding. Sasa wazazi ukisema mimi wangu namchunga peke yangu, ujue kwamba ataenda boarding, ataenda shuleni, ataenda barabarani, atakutana na wengine. Umemjengaje atakapokutana na vitu kama hivyo, yeye asimame. Aseme hapana, hiki ni kibaya. Ndio habari za don't touch zinapokuja.
Sawa sawa.
Na Mheshimiwa Waziri, umesema maelekezo mazuri, labda tusaidiane hapa kwamba mimi ninavyoelewa, utanirekebisha kama nitakuwa sijafanya sawa. Nafahamu kati ya baba na mama mwenye sehemu kubwa sana ya kuinstall kwenye ubongo wa mtoto na najua ni mama. Lakini sasa kuna habari ambazo zimekuja, inabidi mama atoke akatafute, baba atoke akatafute.
Na ndio maana bora tuweke msichana wa kazi ili angalau pasu pasu tulete kitu ambacho kitatusaidia kuendelea mbele, ambayo inakuwa ni changamoto. Sasa kwa wizara yako unafikiri kuna mkakati wowote labda kuanza kufikia sema kama wanawake waga mwanamke mimi najua ni mwalimu wa kwanza, ni mlezi wa kwanza ambaye anajua kufanya vitu vingi.
Yeah.
Kwanza kwa kuna vitu vyetu ambavyo tunavipanga kujua kwamba mwanamke anaweza tu kabla akawezeshwa angalau asikimbie sana. Maana baba atakimbia, mama atakimbia, nyumbani pamebakia ovyo. Na mimi baba nikija nyumbani, nayo si una nguvu, si umesoma, katafute. Na mimi nikatafuta. Labda tuna mpango wote wa kujua kwamba kwa kunusuru vizazi vinavyokuja, mwanamke angalau asijui kupatikana hela serikalini kidogo, hata nusu, abaki basi nyumbani. Angalau mtoto atengene kwa muda ule wa miaka fulani hivi, mtoto huyu tu install kitu kizuri.
Kwa muda. Yaani maternity leave iongezwe, lakini kuwe kuna kipato fulani anakuwa anapewa kila mwezi.
Iongezeke. Kuna muongozo, yes, anapewa mama ambaye yuko nyumbani ili angalau baba akimbie, lakini kwa sababu tunaangalia huyu mtoto atakuwa waziri, atakuwa mtangazaji, atakuwa rais, atakuwa sijui kamanda, atakuwa pasta, atakuwa shekhe. Sasa kama tutakosa kumwekea ulinzi, nafikiri miaka 200 ijayo tukiwa tupo tutakuwa na kizazi cha
Ngoja Pastor, kabla mheshimiwa hajajibu. Kwa hiyo kama kuanzia 0 mpaka miaka 3 hivi ili aweze
it. Mama akae vizuri, ainstall vitu vizuri, lakini ya maana ile habari za uchumi zisitusumbue sana.
vya maana kichwani na hofu ya Mungu na kila kitu kama alivyoongea mheshimiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya miaka 3 pale at least atakuwa ameanza baby class.
Angalau.
Mheshimiwa.
Asante sana. Sasa hapa ndio yanapokuja masuala ya maendeleo yenye usawa wa kijinsia. Sawa? So unajua kabisa kwamba tunataka tuwe 50-50 katika meza za maamuzi, katika uongozi.
Katika kutafuta
Tafiti zimeonyesha kwamba wanawake au wasichana au watoto wa kike wanabaki nyuma sana kwenye maendeleo. Kwa kubaki nyuma wanasababisha tatizo lingine na hao hao watoto kwenye ulimwengu wa leo.
tena.
Tusikompee ulimwengu wa sasa na ule uliopita. Katika ulimwengu wa leo wa zama za kidigitali, kuwa na mama ambaye umemwacha hafanyi majukumu ya maendeleo, haparticipate, una create tatizo lingine kubwa zaidi. Hapa tulipo, malezi ni ya wawili kwenye kizazi cha leo.
Sawa.
Mama ana mchango na baba ana mchango.
Baba ana mchango.
Hivi tunakutana wapi? Kwanza hivi tunafahamu kwamba wote tuna mchango au tunadhani kwamba baba anasema mwenye mchango ni mama? Hapana. Kwanza lazima tukubaliane kwamba wote tuna mchango kwenye haya malezi. Tunahitaji muda na mtoto wetu, lakini watu tunaokaa nao sisi na kuwakaribisha kwenye maisha yetu, ni jukumu letu kujua ni nani. Wako watu wakiambiwa kwamba baba au mama huyu kanifanya hivi, anakuambia usimseme hivyo mjombako, usimseme hivyo shangazi yako. Tunakuwa hatuko karibu na watoto.
Acha uzushi.
Mtu ukijifungua kama unafanya kazi, maternity leave zipo, si ndio hiyo? Labda kama kipengele hicho tuboresheje ili sasa uwepo wa baba na mama wawe wote. Lakini hatuwezi kusema eti mama asiende kazini, asifanye shughuli zake za maendeleo kwa sababu anatakiwa kukaa amwangalie mtoto. Hatuwezi kufanikiwa, tunatakiwa tumwangalie wote, lakini ule mpango wa kumwangalia ndio tutazame. Mfano, serikalini mwaka jana 2021, mwaka juzi, tumezindua program ya malezi na makuzi itakayojibu changamoto hizi za huyu yuko huko, yuko kule, na mtoto anabaki na watu ambao sio professional kwenye hilo eneo.
Kwa kweli. Sio.
Program ya malezi na makuzi inalenga kuchukua watoto wale akishamaliza kunyonya, si ndio? Hajaanza ile nursery school,
Shule bado. Yeah.
anaangaliwa na nani? Tunatakiwa tupandikize nini? Tunatakiwa tupandikize lishe nzuri, tupandikize afya njema kama ni chanjo apate, tupandikize hii mambo ya ulinzi na usalama wa mtoto, tupandikize uchangamshi wa awali, mtoto aanze kuimba. Akiangalia picha pale, unaona tu anapenda ndege, anapenda train, anapenda nini.
Uchangamshi wa awali.
Ehe, unaitwa yani akili yake iweze kutambua vitu ambavyo vitampeleka aweze kusoma nasari yake vizuri.
Mapema.
Akikaa nyumbani, akili yake hapo inanasa kila kitu.
Ndio.
Kila kikifunguliwa TV ana kinasa alichokiona na kitabaki kwenye memory yake.
Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo engineering ya watoto hawa ambao utakuta kwamba Badala ya mzazi kumwacha tu nyumbani na mtu tu yeyote, kutakuwa na hivyo vituo vya malezi na makuzi, na ni mojawapo ya program ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kuelekea usawa wa kijinsia, kuwaondolea barriers wanawake wasijikute wanakaa nyumbani alafu anarudi chini kwenye swala la usawa wa kijinsia. Kama ni mtoto si ameshamaliza kunyonya, tutampeleka pale, ili kuna watu professional wanaoangaliwa kwa mwongozo na sheria, wamesomea malezi na makuzi. Tuna chuo chetu cha ustawi wa jamii Kisankara. Sawa. Kwa hiyo pale itakuwa ni open place ambapo ukimaliza umetoka kazini unampitia mwanao, unarudi naye nyumbani,
Na una uhakika amekaa sehemu ambayo ni salama.
Na anafundisha the right things.
sehemu ambayo ni salama. Nilienda mimi huku Kigamboni, kuna kituo, maana sasa hivi tuna vituo kama 30 out of which kama 15 20 vina operate. Siku moja tuje twende tuwapeleke mkaone.
Na.
Tutafurahi sana.
Nikakaa na wale wamama wanaopeleka watoto wao pale, vilikuwa vituo vya majaribio ili twende nchi nzima. Wakasema yani tunashukuru, ilikuwa nikienda kukata kuni, kugonga kokoto, nina mtoto mgongoni, mvua yake jua lake, lakini nikimwacha nyumbani nakuta anaongea vitu hata sielewi. Yani sielewi, yeye tuwasiliani, yani sielewi. Kwa shajifunza vyote vya mtaani alivyosikia kwa jirani, vya kwenye redio, vya kwenye nini. Lakini toka nimemwacha hapa, mtoto akija ananisimulia alichojifunza na ananionyesha alichochora. Hata nikimwambia hii ni nini kwenye picha, anakuambia hili ni gari, hili ni nini. Walikonfesi wale wamama pamoja na waume zao. Kwa hiyo tukiondoka, mwenzangu ameelekea huku, mimi nimeelekea kule, tunajua kwamba atakayetangulia ana sign, anamchukua mtoto.
Mtoto yuko salama.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunakwenda na hiyo program kwa miaka 5 mpaka mwaka 2026.
Sawa.
Lakini sasa programu hiyo sio tu kwamba inalenga watoto. Kuna session za wazazi, mkija pale na nyinyi mnapigwa session kwanza mtakavyoishi na huyu mtoto.
Hiyo ndio sawa.
Na ujue kabisa kwamba ukimfanyia kitu kule nyumbani atakuja kusema shule.
Sawa sawa.
Vyote anapofundishwa pale mtoto. Akirudi tule mtaalamu anamwangalia, watoto si wanasimulia, mtoto huwezi kumdanganya. Atavisema. Kwa hiyo tunaongeza security ya watoto, tunaongezea intelligence background ya watoto, tunaongezea usalama wa lishe, afya zao kwa watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweka, vimeshaanza na kwenye hii program ambayo tunaitekeleza ya jukwaa la kizazi chenye usawa, maanake tusiache mwanamke nyuma, tukaacha mwanaume nyuma, tuondoe barriers zinazosababisha lazima mama awe nyumbani.
Hivyo vituo vimeshakuwa vizuri. Okay. Wala mwanamke. Sawa.
Sio lazima mama awe nyumbani, tutumie intelligence yetu, rasilimali zetu kutengeneza programs na uwezeshaji utakaomfanya mama asiwe tu kukaa nyumbani. Mama kwa kukaa tu nyumbani naye ni tatizo.
Kweli.
Okay.
Mheshimiwa, kuna message hapa, sorry baby. Wa leo kutoka Iringa anaitwa, anasema makamu wa rais aliongea kuhusu channel zinazoonyesha vipindi vyenye momonyoko wa maadili. Vipi wizara ina mpango wa kufuatilia hili? Ni yale yale ambayo unaongea muda si mrefu hapa kuhusiana na mtoto anapobaki nyumbani hujui analishwa nini kwa sababu wewe haupo na kila kitu anachokiona anafyonza.
Yeah.
Hizi channel vipi?
Asante sana. Niseme kwamba kwenye mpango huu wa kudhibiti mmomonyoko wa maadili, hapa zinaingia sekta nyingi sana na instruments zake, na tunafanya pamoja. Kwa mfano, mkakati huu unatekelezwa na Wizara ya Habari na Mawasiliano katika kudhibiti haya mambo. Katiba na sheria, elimu, ukienda masuala ya afya wamo mle ndani, yani ni sekta zote.
Zote.
Sasa tunapoona hizi channels, sio kwamba Wizara ya Habari na Mawasiliano inasajili watu warushe vipindi vya maudhui mabovu. Unakuta mtu mwingine amesajiliwa labda huko nje, mtu anaingia kwenye simu, kwenye Google mpaka ana access vitu hivyo, au wengine wana violate na wamekuwa wakifungiwa wengi sana. Juzi tulimsikia Mheshimiwa Nape Nnauye akisema pale bungeni amefunga mamia ya channels mbalimbali zilizokuwa zinafanya haya mambo, bado zingine wanaendelea kuzifunga. Kwa hiyo tuseme kwamba ni jukumu letu wa Tanzania. Kuna siku mtu alinitumia, nenda sana kwenye TV fulani wanaonyesha, nikamwambia hebu screenshot walau nione nipate basi ushahidi niende. Maana mimi sijaona.
Niende.
Channel gani?
Tukaongea na Mheshimiwa Nape Nnauye.
Yeah.
Akasema na mimi natafuta, nileteeni basi hiyo link. Lakini katika zile ambazo tuliletewa kabisa live hizi tulifunga. Kwa mfano juzi kulikuwa na kanisa fulani linaimbisha mambo fulani yani ambayo ni kinyume na maudhui kabisa.
Tuliona ile.
Nilipopewa mimi pale haraka sana faster, Tafuta Mheshimiwa Engineer Masauni, alinijibu pale pale akasema, yani hawa wako wapi? Sasa hivi nampigia msajili, yani usiku amke aende akafuatilie, kesho anipe majibu. Kama ni mashahidi mliona, yani kesho yake tu asubuhi ilikuwa banned.
Kila kitu.
Kwa hiyo tunahitaji kuendesha hivi vitu vya mapambano na wanaoleta elements za kumomonyoa maadili tukishirikiana na jamii. Kwa mfano sisi tunasajili NGOs. Sisi hatusajili NGO zikafundishe watu mmomonyoko wa maadili. Tunasajili kwa mujibu wa sheria za usajili wa mashirika sio ya kiserikali, lakini wako baadhi ambao anaenda kule anajigeuza tu, anakuwa sio mtu wa maadili mema kama tulivyompa hati yake. Sawa tu na watu kadhaa wameajiriwa kwenye taasisi ya umma hawajaambiwa wakachukue rushwa, lakini wakifika kule kwa taratibu zao na mioyo yao na akili zao zinavyowatuma, anajigeuza anakuwa mchukua rushwa au mtoa rushwa na kusumbua wananchi wanaopata huduma. Kwa hiyo tukipata taarifa na huwa tunafuatilia, tunachukua hatua, na ndio maana Januari tulifuta usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali kama 4,000 hivi ambayo yalibainika yana kasoro mbalimbali tu nyingi nyingi tu mbalimbali, na tunaendelea. Na kwa sababu tunaelimisha jamii, tunatarajia jamii tuambie kwamba huyu nimepata anafanya kisirisiri, huku anaonekana mwema, huku anaonekana tofauti, ili tuweze kuongeza kasi ya kuregulate maadili ya kila mtu anayepewa dhamana ya kufanya shughuli zake azifanye vizuri.
Swali la pili na la mwisho, alafu baby nakuachia, siongei tena, I promise.
Twende tu. Tuko kwenye familia wote.
Mheshimiwa, je, unadhani mafunzo ya jando na unyago tukiyarudisha yatakuwa na umuhimu wowote? Anaitwa Swale Mtemagu kutoka Arusha, Tanzania.
Swale Mtemagu kutoka Arusha, Tanzania, namshukuru sana kwa swali lake zuri. Jana tulitoka kusema tukasema hivi, yako mambo mazuri ambayo yalikuwa yanalenga mafunzo mazuri kwenye jamii, kuvusha rika. Nilienda Loliondo mimi kule Samunge nikiwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika kuongea na wale wazee waliniambia sisi huwa tunavusha rika vijana wetu, akifika miaka 5 tunampeleka mafunzo fulani hivi. Tunatarajia wasifu wake uwe hivi, aweze kufanya 1 2 3, nidhamu yake iwe hivi, awe ni mtu ambaye tumemuumba hivi. Tukimpeleka kutoka miaka 5 mpaka 10 amevuka, 10 mpaka 15, 15 mpaka anafika 18 au 20 ana graduate. Kwa hiyo kunakuwa na standardization ya zile mila na tamaduni. Sasa utaratibu ule ni mzuri. Kuna baadhi ya makabila wanaweza kawa wanafanya tamaduni ambazo ndio hizo tunasema na zenyewe ni changamoto. Hatuwezi kusema tu ziendelee, tunawaelimisha. Kwa mfano ukeketaji unalenga kuwafunza na kuwavusha marika, lakini je, madhara yake si yanaonekana?
Ndio. Sana.
Lazima tujadili kama jamii kwamba hatuwezi kuja na utaratibu wa pamoja wa kuvusha vijana wetu. Let's say tuna malezi na makuzi, ndio tumeanza hivyo vituo mpaka miaka mitano mitano anaenda nasari kidogo hapo, anaenda primary. Tunatarajia akifika miaka 5 awe anaweza kufanya nini? Anajua kuimba don't touch, anajua kwamba akiguswa hapa ni riski. Mbona ukimwambia kuna nyoka nje na ukamchorea nyoka, akimwona atakimbia mbio, baba mama, pale nyoka yule uliniambia, si ndio eh? Ina maana tukipandikiza aweje toka mdogo atakuwa anakuwa na hizo value, akijua hiki ni hapana, hiki ni hapana, anakwenda hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nakubaliana na hiyo idea kwamba tunatakiwa tukae sasa na Wizara ya Utamaduni, tulishaanza kuzungumza, tutengeneze hivi utamaduni wetu sisi ni upi ambao mtu atajivunia kwamba ametengenezwa hivi na anajua hiki na humtoi pale, na akiingia kwenye soko la utandawazi anaweza akachambua huyu ni nyoka na huyu hapa ni sungura, nisimame kwenye mstari gani na hasara zake ni zipi.
Sawa sawa.
Nilikuwa naongea leo namtafuta mama mmoja anaitwa Deborah Mwenda. Zamani alikuwa kule sijui TVT, Radio Tanzania.
Alikuwa Radio Tanzania. Alikuwa anasimulia mama na mwana.
Anasimulia mama na mwana. Hivi zimeenda wapi zile hadithi?
Kwa kweli.
Watoto wetu tupitishe sera mengine, pengine kabla ya taarifa ya habari lazima kuwe na vipindi vya dakika labda 20 vya watoto. Wanasimuliwa nini wote nchi nzima ili waelewe. Ikibidi waulize na maswali. We have to do something. Lakini ukiacha hapo, wanapoenda shule wanaimba wimbo wa taifa. Kabla hawajaimba wimbo wa taifa wafanye nini kwanza?
Don't touch.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya, tutavifanyia kazi, tukubaliane wote, maanake ni sector sasa. Unafanya huku vinatekelezwa elimu, vinatekelezwa hivyo hivyo hivyo. Ndio kazi sasa ambayo jana tumesema kuna haja kutengeneza kamati ndogo ya kutushauri tuende vipi katika hiyo mpango ya kufanya mambo kind of Unyago wa kisasa.
Na mimi mheshimiwa,
Nilikuwa nataka kufikia hapo kwenye watoto na hiyo ambayo umegusia.
sawa.
Sio shule zote ambao wanafundisha don't touch, umeelewa? Nakumbuka kwenye sehemu ambayo nilifanya hivyo, kuna watu walikuja akaniambia, hiyo sio maadili yetu, kwa sababu wakati nilisimama siku ile jukwani nikaonyesha watoto, kama nakumbuka tulifanya ile siku ya watoto, kaambia you know this my body parts, don't touch, don't touch, don't touch.
Ndio, ndio.
Akaja mmoja ambaye ni mwalimu, kwa sababu kumbuka alikuwa mwalimu pale, akaambia samahani, hiyo is very inappropriate kwa Kiswahili kwamba hiyo sio nzuri, usiwafanye watoto.
Sio ya kwetu.
Sasa nikamwambia lakini hawa wanahitaji kujua, mbona unaona aibu? Wewe ni mwalimu, mbona unaona aibu? Kwa hiyo madhara yake unajua baadaye. Lazima tuwafundishe watoto. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao hata walimu, kutumia huo mfano, hata walimu wanaogopa hiyo au wanaona aibu kwenda. Wewe nakumbuka ulikuja pia jukwani, Mheshimiwa Rais amesema, unasema don't touch, usiguse hapa kwangu, hapa kwangu. Kwa nini tunaona aibu kama sisi watu wazima ambao tumesema malezi ni ya kwetu kama wazazi au walimu au walezi wa watoto? Hiyo ni moja. Pili, tunawezaje kuwafikia mtoto? Natumia muda mwingi shuleni mama, kuliko hata nyumbani.
Kabisa.
Akitoka saa 11 mpaka awai saa 2, akirudi saa 11 ndo hivyo. Mbona tusipandikize watu ambao wapo pale pale shuleni, ambao kama vile kuna dawati ambao wanaweza kuongea na wale watoto, kuwafundisha na kitu kingine? Kwa sababu najaribu kutumia mfano kama mtuhumiwa yuko pale shuleni, yule mtoto atakuwa hawezi kusoma vizuri. Kama anayemsumbua yuko pale shuleni, hawezi kusoma vizuri. Haya, hiyo moja. Wale ambao wamebalehe, je? Kumbuka kuna feelings. Wote tulipita bale. Umeelewa? Huelewi hormones. Hormones zinacheza kama msichana. Pia umaskini unatupeleka hapo. Nafikiri ukiangalia wimbi kubwa la wasichana ambao wanapata ujauzito ni kwa sababu ya kudanganywa. Anataka chips, anataka kuku, anaonyeshwa ki smartphone na tusitaki kusema vibaya, lakini mwendesha bodaboda au mtu yoyote anaingia kwenye hilo. Watoto wa kiume sasa hivi kwa sababu ya peer pressure wanaingia kwenye hizo tabia, kwa sababu anakuja mkaka mkubwa, anamuonesha simu, anamfanya aingie kwenye hawa maudhui. Tunawezaje kuwa na mtu ambaye anaweza kuwafundisha watoto kwamba sio tamaa, lakini kuweza kuhimili hormones zao, feelings zao, ili akiona simu, mimi sihitaji simu. Kwa sababu mimi mzazi nitakwambia soma, nimepeleka shule usome, soma, utasema soma mara ngapi? Lakini mwenzangu yuko na simu hapo, mara na slide nini na nini, na mwanaume anakuja anambia unataka simu, fanya hii shughuli.
Yes. Asante sana. Nianze na hili la aibu.
Okay.
Aibu ni hasara kwenye zama za sasa. Watu wazima kwanza wanisikilize na wanielewe.
Tena wakae kitako kabisa.
Yaani wakae kabisa wanisikilize, bibi nimekuja kwenye kikao cha Central.
Ehe.
Wanisikilize mimi hapa nawaeleza.
Asante.
Katika jambo ambalo kwenye zama za sasa mzazi na mlezi atalikosea na litampeleka pabaya ni kile kinachoitwa aibu katika kuongelea maswala ya makuzi na malezi ya watoto na kumfanya mtoto aelewe baya na jema dhidi ya operesheni za shetani anayetaka kupita kwenye ile ile aibu yake aharibu mtoto. Kwa hiyo itabidi uchague.
Kwa kweli.
Kama unamwambia mtoto usichezee kiwembe, kwa nini? Atajikata, damu itatoka. Usichezee moto, unaona ni rahisi kumwambia. Nini? Ataungua.
Ndio.
Basi bahati nzuri sana moto hata akiusogolea ataona joto, atakimbia. Si ndio?
Kweli. Ndio.
Sasa hili la mtoto kubakwa na kulawitiwa anaweza hata asijue na wala hata asielewe. Sasa unachagua kumwambia lipi? La moto ambaye naye anauona. Unamwambia usitoke nje kuna giza. Hivi nao nayo ni habari. Si giza analiona.
Kweli.
Anakwenda kufanya nini? Sasa kuna tatizo hili ambalo shetani amegeuza mchezo. Amegeuza mchezo. Zamani nje ilikuwa giza, simba, sijui hawapo hata simba washakimbia porini huko.
Kabisa.
Tatizo baya zaidi ni hili ambalo shetani anacheza na akili za watoto, anawarubuni kwa vitu vizuri, wanadhani huyu mtu ni mwema, anavaa sura ya kondoo mpole, lakini ndo anakwenda kuwapiga na kuwaharibu. Anawaachia maradhi yasiyotibika, anawaachia ulemavu, anawaachia mimba, anawaachia akili imeharibika, kama ni dawa za kulevya na nini.
Ndio.
Hasa wewe mzazi wa leo kama unasema hii ni aibu, sio zama za sasa, kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa wewe ukiona aibu, kuna jeshi kule halioni aibu kumwambia mwanao chochote kile, utapata hasara.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo lazima tufanye transformation ya akili za wazazi. Tuna communicate vipi na watoto wetu? Kitendo cha kuwa mbali na mtoto wako ni communication barrier ya kwanza unaoitengeneza wewe, asikwambie. Mtoto ukiwa karibu naye na umemwambia usifanyiwe hivi, usifanyiwe hivi, akifanyiwa hivyo anakuja kukueleza wewe. Tutoke hapo. Swala la aibu halina nafasi kabisa sasa hivi. Dunia hii Yenyewe imeshakuwa wazi sana kwa mtu yeyote, wala huwezi kuzuia mwanao asisikie, asione.
Kabisa. Wala sio.
Mm.
Alafu wewe umeshikilia aibu zipi? Yeye anakuwa anajua vitu kuliko wewe.
Kweli kabisa.
Tuanzie kwanza hapo.
Kweli kabisa.
Tuache kwanza.
Sasa twende.
Namwambia yule pale anataka kuingilia.
Wewe, yani kwamba ukisema una aibu, dunia haina aibu. Yani ile kuna discoordination ya mifumo ya aibu ilishakwisha, kwa sababu
Ni kweli.
Ishaisha.
Sawa sawa.
dunia imeshakuja na vitu
Mm.
Haina aibu.
vyake inapeleka kwa watoto moja kwa moja. Lazima ubadilike, tabia nchi imebadilika.
Mm.
Sisi tunaona eh? Alafu wewe kwa nini ubadilike? Badilika nayo positively.
Kabisa.
Kinyume na hapo itakuacha. La pili umesema shuleni inakuwa vipi? Kule shuleni Juni mwaka jana tumezindua miongozo. Yaani miongozo ni maelekezo nini shule zifanye. Madawati ya ulinzi wa watoto yaundwe. Pale ni watoto wanachagua mwalimu wao anayemwamini wa kike na wa kiume na viongozi wao wanaowaamini. Sasa habari zote za klabu za watoto zinaongelewa pale. Wanakuwa wanajua kama na shida nyumbani nimekatiliwa au naona mambo hayaendi vizuri, kuna mafunzo yanaendelea pale ili waweze kuja kusema shuleni. Kwa hiyo hata ikitokea shuleni kafanyiwa kitu, atasema kwa yule mwalimu anayemwamini ambaye wote wamemkubali. Sasa kazi kwa walimu, utakubaliwa au ukubaliki?
Mhm.
Maana watakukataa wale watoto.
Ehe. Ndio.
Lakini ukitoka hapo, hatusemi tu kwamba wazazi sio sehemu. Hizi visiting days kwa watoto wanaenda boarding, tunataka na zenyewe ziwe sehemu ya mafunzo ya wazazi.
Mm.
Eti mzazi anatoka nyumbani kabeba na zawadi zake nzuri, keki, ubwabwa, pilau, wanaenda kule,
Ubwabwa, pilau, visheti.
anarudi hajaongea na mtoto wake.
Hajauliza chochote. Yeah.
Mtoto naye ameshaambiwa nitamwambia babako, na baba ni mkali na mama ni mkali, mtoto anabaki kwenye dilema.
Ni kama show off fulani.
Kwa hiyo huyu anateka akili, anafanywa ukatili.
Mm. Mm.
Lakini zikiwa zile ni sehemu ya watoto kuzungumza na wazazi wao na kupata taarifa na kutoa mrejesho, itasaidia. Lakini tuna school diaries kama ushawahi kusikia.
Yeah.
Ndio.
Watoto wanarudi nyumbani.
Mm.
Tunafanyaje transformation? Ehe, hesabu kapata vizuri, safi sana mwanangu. Kiswahili, English kakosa, unaanza kugombana naye.
Mm. Mm.
Hivi mzazi anamaliza hapo, maelekezo gani shule imetolewa, kesho tuwai nini nini. Hakuna kinachosema security questions za mtoto ili mzazi naye aweze kucommunicate, kumkumbusha mzazi.
Mm.
Inakuwa haipo. Tuna transform vipi ili mzazi pia naye atupe mrejesho baada ya kuzungumza na mtoto wake, amegundua nini? Hivi mtoto anabakwaje mara 6 mara 7 mzazi hujagundua?
Imagine.
Lakini school diary umezisign kila siku.
Mm.
Haya ni mambo ambayo ya quick wins tuwafanyie transformation.
Mm.
Lakini joining instructions zinaelekeza mambo mengi, mtoto apewe na kwenda shule, lakini hilo halisemwi.
Yes. Ndio. Mm.
Tunawezaje kuingiza hapo? Kwa hiyo tukitoka hapo tunaweza tukafika mahala tukastimulate uelewa wa wazazi na uelewa wa watoto, lakini na madawati yakafanya kazi. Kwenye jamii tuna kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ambazo zinaunganisha, kama ni kijiji, mtendaji wa kijiji, kiongozi wa dini, mwanasheria, polisi jamii, wanawake wawakilishi, watu maarufu, watoto, NGO ambazo zinahudumia eneo lile pale, pamoja na maafisa ustawi na maendeleo na maafisa elimu na walimu. Kama kuna wale waliosajiliwa kutoa tiba asili wanakuwa wako pale. Hii timu yote hii inatakiwa ifanye kazi, na kazi mojawapo ni kulinda wanawake na watoto, kutega sikio kwenye jamii, kuwa karibu na jamii, ili zile informations zikikusanywa hatua zinachukuliwa.
Mm.
Mwanasheria yuko hapo, polisi jamii yuko hapo. Lakini serikali imeelekeza ajenda hii lazima imilikiwe, na tunaanza ufuatiliaji kuanzia Aprili hii. Mabaraza yote ya madiwani, vikao vyote vya madiwani vya kwenye kata, tunatakiwa tuone hii ajenda iko mle, imejadiliwa na wamejiwekea mpango gani.
Mhm. Mm.
Sisi sasa kazi yetu ni kufuatilia halmashauri zetu 184. Ehe, yatokanayo na ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili ni nini?
Mm.
Tunakusanya, tuna panchi hapo ili kuenforce umiliki wa wawakilishi wa wananchi na wananchi kuimiliki hii ajenda, kuielewa na kuitungia sheria ndogo katika mazingira yao.
Naam.
Sawa, mheshimiwa, kabla yani shuleni kuna ile teacher teacher, Yule pale sijui ana nini ambacho nataka kukwambia, lakini subiri kidogo tu, kuna ushauri ambao kuna mdau ametoa kwa ajili yako.
Ana kitu cha muhimu mno. Sawa. Sawa. Sawa.
Mheshimiwa anasema naitwa Linux Lewis kutoka Dodoma Mpwapwa. Mimi ningependa kuongezea hapo shuleni ziwekwe clubs za vijana, lakini pia masomo ya vipindi vya dini yarudi. Kwa mfano kama mimi nafanya na viongozi wengine tunafanya ministry mashuleni na mtaani. Hii huduma huwa inaitwa Young Life. Young Life naijua na nishaifuatilia, wako proper.
Okay. Vizuri.
Ehe, tunaomba ushirikiano wenu waziri.
Wizara.
Asante.
Wanaitwa Young Life. Yeah.
Young Life.
Wapo hapa Tanzania na duniani kote actually.
Sawa.
Mm-hmm. Lakini pia ndio hiyo kuzungumza na vijana sasa.
Nashukuru sana.
Hapo tunasema ambao wamebalehe, ndio kudeal na hormones, kudeal na
Hawa wanaongea nao pia.
Tunaenda sasa.
feelings, kudeal na unaelewa.
Hawa wana deal na kimungu zaidi.
Ehe, sawa.
Yaani religiously.
Very good.
Yeah.
Niongezee kule kwenye maelezo niliyotoa ya mpango wa malezi na makuzi, niseme program moja nayo tulizindua Juni 2021.
Mm. Mm.
Hii ni ya uwekezaji kwenye afya na maendeleo ya vijana balehe,
Sawa.
Sawa, hiyo.
ambayo yenyewe sasa kama ile ya kwanza inachukua mambo ya miaka 0 mpaka miaka 8, hii inachukua miaka 10 mpaka miaka
Mm.
19.
18, 19 huko.
Mm.
Kipindi chote matatizo hayo, huyu kijana tunamvushaje?
Yakopata. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Harris, kapiga tumalize alafu tumalize
Tunamaliza Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo hizi tukipata muda tutakuja kuzielezea,
na mheshimiwa.
Kabisa.
Yaani karibu sana.
Na hapo ndo kuna changamoto.
tuziboreshe ili huyu avuke salama bila haya matatizo
Sawa sawa.
Mambo mengine.
yanayompata kwenye wakati wa ujana. Avuke amejitambua, shule hajatoroka, mimba hajabebeshwa, bado magonjwa hajaambukizwa, hajafanyiwa ukatili wa aina yoyote, na ana focus kuelekea
Yes. Yes. Na. Mm. Na.
Mbele.
kumaliza shule yake ya sekondari, aende chuo kikuu, kama ni waveta aende,
Anze maisha yake.
Sawa sawa.
kama ni kufahamu fursa za kiuchumi anazijua, ameishia sijui wapi, kaenda VETA, anakuja huku anaingia kwenye maendeleo ya kiuchumi.
Mm.
Kwa hiyo hizi program mbili zimezaliwa kwenye serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wizara ikazaliwa. Inaonyesha how serious tunabeba swala la ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Hatulianzi huku juu kwenye dalili, si tunataka tushuke chini.
Grassroots.
Chini, chini kabisa kwenye mzizi.
Dalili hizi za wanaofanya mmomonyoko wa maadili au kukosea maadili wengine, sheria zipo, watu wanakamatwa, wanahukumiwa, hatua zinachukuliwa, ufuatiliaji unaendelea, lakini ku break the chain,
Sawa.
Mm.
ule mnyororo, tunaanza kwenye malezi na makuzi tukisaidiwa na hizi
Tuanze chini.
Asante, asante sana,
program.
Asante.
asante sana mheshimiwa.
Mimi namba la mwisho wakati tunaondoka, atatujibu kwa hata asipojibu leo.
Malizia sekunde 20. Sawa sawa.
Ukisikia mtu amelawitiwa, amebakwa, wahanga wakubwa anayefanya hivi, sijawahi kusikia mwanamke amebaka mtoto wa kiume. Nasikia ni mwanaume, lakini katika 10 unapata mara moja.
Ipo tokeo ile wa Morogoro, lakini mara moja moja.
Lakini wengi wanaifanya ni wanaume. Yaani mwanaume amebaka, amelawiti, mwanaume amebaka mtoto wa kike, si ndio? Sasa kwenye wizara hii ya wanawake na jinsia, Mheshimiwa Waziri, kuna mkakati gani wa kusaidia wanaume hao ambaye labda tuende kwenye vijiji tuwaite wanaume wote tuwaambie changamoto ya akili waliokuwa nayo, kwa sababu unaposikia amelawiti ni mwanaume, lakini wanaume wenyewe wameacha.
Kama wanaweza kufundishwa,
Tunachukua mwanamke na mtoto,
Mm. Au wanaume wafanye
kama hao wanapofundishwa kwenye ile ambayo tulikuwa tunaongea na mheshimiwa kuhusiana na jandoni, labda wanapopelekwa wakati ule ya kisasa zaidi, labda
mwanamke na mtoto, hao wanaume ya kisasa zaidi.
wanaume, yes.
wafundishwe na hayo kuanzia chini.
Yes.
Sasa kama wana mpango gani kama wizara kwamba wanaume tunaona kama ni wahanga ambao ndio gongo gongo, alafu tunachukua mwanamke na mtoto, hao wenyewe ambao wanasababisha, tuna mkakati gani na wao kuendelea kuwasaidia pia tusiendelee kuharibikia, kwa sababu hawa ndio ambao wako mbele, wote wanafanya. Mimi sijawahi kusikia mwanamke amebaka mtoto wa kiume, nasikia tu mwanaume kabaka mtoto wa kike, mwanaume kabaka mtoto wa kiume. Tatujibu baadaye.
Aha, asante sana. Tutakujibu baadaye. Wanaume, hata vitabu vitakatifu vimesema wanaume ni kichwa cha nini?
Cha nyumba
Cha familia.
Aha. Ina maana nyinyi ni viongozi, Mungu aliwaheshimu, mtuongoze.
sana.
Sasa mbona mmeacha uongozi, mmeanza kuleta ukatili tena kwa watoto?
Ndio hicho.
Nina swali la kwanza hilo.
Mhm.
Ina maana hapa sisi kama wizara kuna programs za he for she, yani kwamba involvement sasa ya wanaume kwenye safari hii ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Ni programs zipo. Nishukuru baadhi ya wanaume wameanza kuona wajibu wao.
Sawa.
Wamekuja chama cha wanaume wazee, walikuja chama cha wanaume wanaokatiliwa na wake zao.
Mhm.
Kuna mabaraza mpaka ya wazee, tulizindua baraza la wazee. Hawa wote wamekuja, tunataka tutengeneze sasa hizi program za wao wenyewe yatoke kwao.
Sawa.
Tufanyeje katika male involvement kwenye maswala haya?
Haya.
Mm.
Lakini niseme kwamba katika huu ukatili unaoendelea kuna madawati haya ya jinsia ambayo tumesema wanaume nao pia ni wateja mle ndani.
Wakiona kuna tatizo kule nyumbani, wasichukue maamuzi kama ndugu yangu Achanika anayeenda kumuona kesho aliyefanya yale maamuzi.
Kaua watoto.
Inaondoa ile leadership ya mwanamume, lakini ndio tunaposema wakutengenezwa. Kwa hiyo tunapotengeneza kwenye malezi na makuzi, tunamtengeneza na wa kike, tunamtengeneza na wa kiume. Tunapoingia kwenye program ya vijana balehe, tunaingia nao wote, na kadri wanavyokuwa itabadilika ile profile ya matendo haya.
Sawa.
Lakini tuna viongozi wa dini mpaka kwenye hizi kamati nilizokuwa nazisema za kwenye jamii za ulinzi wa wanawake na watoto, tunawaomba wafanye kazi ya kuwashawishi watu wajue kuna Mungu, ili hofu ipandwe tokea kwenye udogo.
Sawa.
Na kwenye program hizi pia wana element yao ya kuja kufundisha jinsi ya kuwapandikiza watoto wetu hofu ya Mungu. Sasa kwa sababu muda ni mdogo na tutakuja kipindi kingine, niseme tuna namba 116 kuripoti matukio yote ambayo mtu anaona kama toll free 24 hours unapiga bila malipo.
Ndio. Toll free ile. Hulipishwi chochote.
Turudie hiyo namba ni
Moja moja.
116 unapiga bila malipo, unasikilizwa, nimekwazika hapa, naona kuna dalili za ukatili au kuna ukatili, sijafanywa mimi, kafanywa mtu fulani, location iko hivi.
116.
Wale hawakusemi kama we ni chanzo cha taarifa, ila wanajua jinsi ya kuconnect na mfumo mpaka waende kwenye lile eneo, ili tusaidie wasio na uwezo wa kujisemea. Hata mi waziri, namba zangu ziko ndani. Kwa hayo niseme, ili tujifunze mengi, tarehe 27 mpaka 29, karibuni Leaders Club hapa Dar es Salaam, viwanja vya Leaders, kwenye tamasha la Zifiukuki, Zijue Fursa, Imarisha Uchumi, Kataa Ukatili, kazi iendelee. Haya yote tuliyoongea hapa kwa ufupi, pale kutakuwa na watu watakaojibu na kufafanua na kuelezea, na hilo tamasha litakuwa ni endelevu kufika mpaka vijijini.
Sawa sawa.
Hakuna kiingilio.
Na ni bure.
Hakuna kiingilio, ni bure.
Haya.
Sawa.
Njoo usikilize ili tuweze kwenda vizuri na jamii yetu katika kupambana na hizi ajenda.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana waziri, tunashukuru sana. Najua
Nashukuru sana.
Asante sana.
tutaendelea kuwepo, tutaendelea kuwasiliana. Tunajua kabisa kuwa utakuja tena kwa sababu project zenu ni nyingi sana. Tunahitajiana kama ulivyosema ili tuweze kufikisha taarifa kwa wahusika.
Ndio.
Asante sana kwa kuja Central. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hii hapa ndio ilikuwa Central.
Hatujakupa maji wala soda, tutakupa siku nyingine.
Asante sana kwa kuangalia.
Tuko kwenye familia.
Kesho pia ni siku nyingine. Good night. Mwah.
Asante sana.
Asante.